Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch hapa.
Okay.
Tanasha bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram amezidi kudondosha jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kwamba yeye bwana si mtu wa kujuta kula alikotoka, si mtu wa kujuta pale alipo, na wala si mtu wa kujuta pale ambapo anafeli maisha, anaanza upya tena.
Yeah. Sawa. Yep. Okay. Kwa hamna kukata tamaa.
Hakuna kukata tamaa.
Kwa ukikata tamaa ndo yani nakwambia fanya kitu vyote, lakini katika maisha yako usisubutu, usiruhusu kukata tamaa. Yaani fanya kila kitu kama unaweza, lakini issue kukata tamaa kwenye issue fulani, issue yoyote uruhusiwi kabisa na hutakiwi ukate tamaa kwenye maisha yako. Fanya yani unaweza kama hata kama unafeli sehemu fulani, bora ubadilishe mfumo, lakini sio kukata tamaa.
Wanasema msingi wa maisha, misingi ya maisha ipo mitatu.
Okay.
Moja ni kumtegemea Mungu.
Okay.
Mbili, kutokata tamaa.
Sawa.
Tatu, kufanya kazi kwa juhudi.
Hapo utafanikiwa.
Hiyo maana yake si imekwisha hiyo.
Hiyo inakuwa maisha. Yaani hapo sasa ndo maisha hayo. Yaani ndo maisha. Maisha ni Mungu, kutokata tamaa na kufanya kazi. Kwa sababu fanya hivi vitu vyote ukitoa hata kimoja wapo, maana yake maisha yako haiwezi yakaenda. Yaani kimoja kama mimi hapa labda mambo ya Mungu.
Ukikata tamaa ndo kuisha habari.
Ndo maana yake mambo yako yameishia hapo.
Usipofanya kazi ndo kuisha habari.
Unakufa.
Usipomtegemea Mungu maisha yako yatayumba.
Usipomtegemea Mungu, yani maana yake wewe maisha yako, yani ukisema utoe kitu kimoja, alafu nibaki hata maana yake maisha yako yataenda. Kwa hiyo sometimes mambo bana inabidi uelezee kwa kina. Kwa hiyo 2GETHER ni kama shule, sometimes unajifunza kwa sababu unajua watu wasizoe tu ule umbea tu yani, Tanasha, Hamisa Mobetto amekabana na nani, Hamisa amemjibu Zari.
Yeah.
Kuna issues zingine ambazo waga ni toka mara nyingi sana tunaambia kwamba 2GETHER ni shule.
Yeah.
Kuna vitu vya kujifunza, kama vijana tunaelekea wapi, tunapeana nuru kwamba say kuna 1 2 3 ndio tujifunze kupitia japo ni jumbe za mastaa, lakini tunajifunza pia wote.
Yeah. Kweli. Kweli. Sasa Tanasha ameweza kuandika huu ujumbe kwamba just know that kwamba unatakiwa ujue kwamba you can start from the bottom, kwamba unaweza ukaanzia chini maisha yako.
Sawa. Okay.
Unaweza ukaanza chini kabisa maisha yako.
Yep.
Fail a million times, kwamba na kufeli mara milioni.
Mara milioni.
Unatengeneza maisha, unataka kuibuka kidogo unafeli.
Una fail tena.
Unatengeneza maisha, unataka kuibuka kidogo unafeli.
Una fail.
Unataka kutengeneza kidogo lakini anasema kwamba but still you can make it to the top.
Sawa sawa.
Lakini bado kuna nafasi ya kutengeneza maisha mpaka ukafikisha kileleni, ukawa juu.
Ya kutengeneza ukawa juu. Kwa hata kama unafeli mara unafanya kitu hiki unakataliwa, unafeli, unafanya hiki kinagoma, unafanya kinagoma. Nikaona msomaga nani Shakila. Shakila msanii yule, Shakila yule msanii alikuwa anaimba kwenye kwaya fulani. Yule mwalimu wa kwaya akamwambia kwamba wewe huwezi kuimba kwenye kwaya yangu, hujui, huna sauti ya kuimba, ondoka. Kipindi kile alikuwa bado mdogo, hata hajatoka kwenye mziki, akawa amemuondoa kwenye ile kwaya.
Kwaya.
Lakini hakukata tamaa yule, yeye akasema japokuwa nimefeli hapa kwenye kwaya na mimi nataka niwe mwana kwaya, acha nipitie njia nyingine. Na leo hii Shakila tunamfahamu, tunamuongea kwenye 2GETHER kwamba Shakila tunamjua.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake alifeli kwenye kwaya, lakini akahamia njia nyingine akatoboa mpaka sasa yuko juu.
Unaweza kukuta pia alitoka kwenye kwaya akaenda sehemu nyingine akafeli tena.
Tena akaambiwa huwezi. Wake nani tena?
Harmonize si unamuona?
Wakina Harmonize
BSS alikataliwa.
yeah.
Diamond mwenyewe alienda akafukuzwa mpaka na producer.
Yeah, si kuna mama akamwambia kwamba we alikuwa kijana, mbona kijana wewe mbona hata huwezi yani?
Jana. Juu kabisa kuimba.
Kwa nini usifanye shughuli zingine? Kwa yule mama leo hii akimsikia kwamba huyu Diamond shehe nilimkataaga hajui kuimba, leo hii hapa ndo Simba. Inakuwaje? Kwa ndio hivyo katika maisha bana, unaweza kafeli, ukaanzia chini, ukajaribu kuchipua chipua, ukakatwa na wapita njia, ukakanyagwa.
Kumbe alafu anasema kwamba unapokuwa na feli, lile pia ni funzo.
Yeah, sana.
Ili siku hata ukifika kileleni ukiwa unakumbuka kulikoanzia, unapambana.
Unapambana. Kwa maana yake mtu yeah.
Unasema kumbe hapa ni sio mzembe, nikirudi kule. Ndio maana ukuta hata matajiri wanakuwaga wakali hata kwenye mali zao.
Unataka urudishe kwenye zero, urudishe kwa wengi nilikotoka. Kwa maana yake mtu anasema kwa wengi watu ambao labda maisha ya kawaida, alafu mimi leo nimepambana nimeshatoboa, alafu kuna mtu anataka kuja kunishusha. Kwa hiyo mara nyingi ndio hivyo, watu waga na fail, lakini sasa kikubwa usikate tamaa. Ukikata tamaa sema huyu kama huyu hapa amenikataa, Kama kina Harmonize wangekataliwa, akasema da, kumbe kama BSS wamenikataa, afu hao ni wanajua mziki wa Tanzania, afu wamenikataa, afu ni mimi mziki niache nao tunaendelee kuwachinga jamaa.
Kiwanda cha muziki.
Lakini akasema one day nitatoboa, japokuwa wamenikataa, acha nitapita njia nyingine. Umeona? Kwa hiyo mtu anapambana, anatoboa, anafika mwisho, anafika mpaka si Harmonize tunamjua, tunamuongelea hapa 2GETHER.
Yeah. Yeah.
Eh? Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa usikate tamaa. Pia unaweza ukafeli mara 100, mara 1000, mara laki, lakini mwisho wa siku tena ukarudi ukawa juu.
Kweli.
Wengi sana mimi.
Alafu yani alafu na katika maisha bwana, mtu bwana asipokata tamaa siku moja tu atameki.
Ya kabisa. Kwenye swala lolote yani, unajua kuna emoji fulani, kuna picha fulani waga natembea, kuna mzee mmoja alikuwa alichimba sana, kwa alikuwa anachimba madini, si almasi yale.
Yaani hiyo ipo.
Amechimba, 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 yani ametoka sehemu ndefu sana akafika sehemu
Ambapo amekaribia kabisa.
yani amekaribia ni kwamba kiasi kwamba akipiga hivi mara mbili anazifikia, akaona mzee imeshachoka. Nimeteseka miaka, mbona miaka mingi sana. Mzee akachukua kifaa chake cha kazi akageuza, lakini kumbe alikuwa ameshafikia mwishoni.
Akachapa mwendo.
Kwa hiyo maana yake hapo tunaomba kwamba usikate tamaa. Kumbe mzee angejaribu tu, hata angepiga hata hatua mbili pale, alikuwa na mafanikio yake kwa ndo imefikia, alikuwa anapata, sema da,
Ukapigana ukakaribia kabisa, lakini ukachoka.
sema yani kumbe ndo yani ukiona mahali inazidi kuwa ngumu zaidi, ndio ujue neema ndio imekaribia.
Ndo komae.
Unakwambia
Sasa na watu wa mazoezi wanakuambia unapofanya mazoezi ukasikia viungo vimeanza kuuma, hapo ndo anaingia.
komaa sasa, maana yake hapo unaenda kuzoea. Kwa hiyo nakwambia ndio maana hata pakitaka kupambazuka asubuhi huwa panakuwa giza linaongezeka zaidi. Hapo ndo panakaribia kuwa asubuhi. Kwa hiyo ukiona giza ndio iko hivyo, unajua kutoka nje ile saa 10, ile saa 10 giza inakuwa limeongezeka, lakini kumbe ndo panaenda kwa asubuhi.
Ndo anasema hivyo.
Kwa hiyo ukiona ndo yani maana yake ni mifano moja wapo kwamba ukiona giza limekuwa limeongezeka zaidi, ujue ndo ya umekaribia kupata mwanga.
Kwenye maisha yako jojo karibu unaona mwanga.
Kwa hiyo ndo hivyo. Tusikate tamaa, tupambane.
Kweli. Pambana.
Tanasha Donna Oketch sasa hivi na albamu yake sijui inaitwaje, Maradona.
Kaka. Maradona. Ndo albamu yake?
Ya, niona Maradona si ni nini Maradona anaipromote sana. Kwa hiyo acha tusubiri labda itakuwa ndio hiyo Maradona au ni ya ni
Ndo nalia wewe tu baada ya kuona ile hashtag Maradona ile ndoka.
niona tu sehemu kuna zile page zake, zile mashabiki zake, si ni album Maradona. Sasa nikahisi labda ndio itakuwa ndio jina lake lenyewe. We are waiting for Maradona si album. Sasa nasubiri sasa, ngoja tuone labda itakuwa ndio hilo jina au sio.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa nitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo si toka tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.